Nimemsikia gavana wetu anasema anaanzisha skills mitaani, lakini skills mitaani yenye ruwaza yao ni ya kuwafundisha watoto wetu wa kike kwenda kuchora piko na makeup. Skills mitaani ambayo ni ruwaza ya gavana wetu ni kwenda kuwafundisha driving, ambao katika ile malipo wanaowalipia haina hata fedha ya kupata logbook. Walikoni tuamkeni. Sisi hapa Likoni tuko na TVET mbili, lakini je, yale masomo yanayosomeshwa katika TVET zetu yanawiana na zile opportunities ambazo zinakuja pale mbele? Je, watoto wetu wanajua vile viwanda saba ambavyo vinakuja kufunguliwa Dongo Kundu Special Economic Zone? Je, katika vile viwanda vinavyokuja kuwekwa Special Economic Zone kuna value addition ya samaki ambao wavuvi wetu wanavua katika fuo zetu za Likoni? Nimeyazungumza haya kwa sababu wengi kule nje wanasema Mama Haki hana sera. Mimi nawaambia, Pweza alimwambia ngisi, twende tukimarisi, maji ya kipwaa tunaotafutwa ni sisi. Sisi rasilimali tunazo, nguvu kazi tunazo, na nawahakikishia ya kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka huu wa 2026 tutakuwa tunaifungua rasmi ruwaza ya timu Mama Haki hapa Likoni, na insha Allah mui na mwema watayaona yale mipangilio ambayo tuko nayo, kando na yale ambayo tayari tumeweza kuyafanya katika mji huu wa Likoni. Wazee wangu, ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba asilimia 80 ya ardhi ambazo tunakaa hapa Likoni hatuzimiliki kwa sababu hatuna vyeti vya umiliki. Lakini namshukuru na nampongeza Rais William Samoei Ruto kwa ushirikiano wa kuweza kuanza mpimo katika shamba la Visangalaweni, kuanza mpimo katika shamba la Maweni kule Shikadabu, shamba la Timbwani pale ni Waitiki ambao walikuwa hawakumaliziwa, na kuna watu wa Mwananguvuzi ambao bado wanapelekwa Chenga. Lakini mimi nawahakikishia kwa dua ambazo tunazifanya hapa, ni muombe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kizazi chetu, watoto wetu wa kiume ambao wanashika mapanga, Mwenyezi Mungu awanusuru waregee katika siratul mustakim. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wetu wa kike wawe wamakinifu, wajiheshimu na waweze kutimiza malengo yao katika ulimwengu huu. Watoto wetu wa kike kama tulivyobashiriwa na Mtume watakuwa asbabu ya wazazi wetu kuingia peponi. Basi sisi tuwe miongoni mwa wale ambao watafanya wazazi wao waingie peponi. Na niwaombee Mwenyezi Mungu maimamu wangu, mashehe wangu ambao mumejitolea kwa kutukanwa, kwa kukejeliwa, kwa kuambiwa mumefanya siasa. Hakuna mwanasiasa mkubwa kumshinda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo ameifanya siasa mpaka akausimamisha Uislamu. Basi mimi nawaomba mujikinge na matusi, lakini mutuongoze pale ambako Mwenyezi Mungu amewawezesha kwa ilmu ili mutuongoze.